Tarehe 30 Novemba 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya kilimo na kuwapongeza Washirika wa Maendeleo wa sekta hiyo waliopo nchini kwa kuiunga mkono dhamira hiyo. Rais Dr. Shein ameyasema hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na Washirika wa Maendeleo wa sekta ya kilimo Tanzania wakiongozwa na mwakilishi wa Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia Chakula na Kilimo Duniani FAO, ambaye pia ni mwenyekiti wa washirika hao nchini Fred Kafeero. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amepongeza hatua kubwa zilizochukuliwa na washirika hao wa maendeleo katika sekta ya kilimo kwa kufika Zanzibar na kuja kuona juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta hiyo na hatimaye kupata upeo mpana wa kupata kujua mafanikio na changamoto zilizopo. Nao washirika hao wa maendeleo wa sekta ya kilimo Tanzania wakiongozwa na mwenyekiti wao Fred Kafeero ambaye pia ni mwakilishi wa FAO nchini Tanzania wamempongeza Rais Dr. Shein kwa kuiendeleza sekta ya kilimo na kuiunganisha na sekta nyingine ili ziweze kwenda sambamba na mipango ya maendeleo iliyopangwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wameeleza kwamba kasi ya uchumi inaimarika zaidi pale sekta zote muhimu za kiuchumi na kijamii zinapofanya kazi kwa kasi ya pamoja kama alivyoamua kufanya hivyo Rais Dr. Shein katika sekta hiyo ya kilimo. Aidha, viongozi hao wameeleza kufurahishwa kwao kwa kupata fursa ya kuitembelea Zanzibar na kujua mafanikio na changamoto zilizopo katika sekta ya kilimo na kuahidi kuendelea kuiunga mkono.